This video has been brought to you by Ben Classic Films. Like, share and comment on Ben Classic Films YouTube channel.
My brother, karibu sana kwenye studio zetu za EmTVNews leo.
Yeah, asante sana, nimekaribia ndugu yangu.
Kazi ya muziki umeanza kuifanya toka ukiwa Afrika ama umeanza wakati ulipofika huko ndo ukaanza kufanya kazi ya muziki?
Kuimba kwangu kabisa nilianzia Kongo, baada ya hapo nikaingia Tanzania, nikaanza kuimba tena, lakini kulifika wakati kabisa nikaachana na mambo ya kuimba.
Na kipindi kile wakati una stop kuanza kuimba, ulistop kwa sababu zipi?
Hakuna sababu zozote, sema tu ujana, lakini sikuona lolote lile ambalo limefanya mimi ni stop kuimba.
Nini kilikusukuma mpaka ukafikia hatua ya kufungua studio kwako? Na kufungua studio tunajua ni gharama kubwa, ilikugharimu kama kiasi gani pia?
Hapa kwangu kama ni wakati nilipoanza kuimba, yani nilikuwa na msukumo ule wa nguvu, yani nilikuwa nasukumwa kabisa, naona lazima niimbe, lazima niimbe. Lakini wakati na kila siku mimi naenda kwenye studio, kuna studio fulani hapa eneo hapa kwetu Brisbane ambapo sitoweza kutaja jina la producer. Wakati naenda kule najikuta kama vile sijafurahishwa na mambo ya jinsi yanavyoenda. Hapo ndipo nikajikuta na mimi naanza kukusanya nusu ya pesa, na sikuanza na nyingi, hata software ya ambayo nilianza nayo sikuinunua, lakini pesa ambazo najua nilianza nazo, nilianza na kama vile 3,000 za hapo Australia, ambazo ni hizo ni hela ambazo nilianza nazo.
Mbali na uimbaji wa mziki wa gospel, ni huduma pia ya kimungu ambayo unaifanya, lakini kuna huduma nyingine zaidi ya hiyo ambayo unaifanya ya kimungu, labda mchungaji kanisani ama mwinjilisti ama cheo chochote kanisani ulichonacho.
Yes, baada ya kuanza kuimba nilijikuta nimeingia pia kwenye kuhubiri. Kwa hiyo nikaanza mambo ya uinjilisti, nikawa nimezunguka kanisa nyingi hapa kwetu Brisbane, kanisa nyingi kabisa kwa kuhubiri neno la Mungu. Tena kanisani wakanichagua niwe vile mwalimu wa kanisa. Kwa hiyo nikajikuta tena nimepewa ingine title au ingine eneo au ingine huduma ya kusema wewe huwe mwalimu wa kanisa. Nikawa nasimamia kanisa hadi leo.
Sawa, tuzungumzie pia kuhusiana na swala ambalo linaisumbua dunia kwa sasa hivi, na bado nafikiri msimamo kama ulimwengu bado hatujaupata. Hamna taifa ambalo limeweza kusimama kwenye njia moja, bado mataifa yote yanatangatanga huku na huku kuhusiana na janga la corona. Bado ni tatizo kiukweli kwa dunia hii ya leo. Kwenu nyinyi ndo mambo yalikoanzia, kwetu sisi huku tumeyapata tu kwa sababu ya usafiri, watu wanasafiri kuja huku na nini, ndo maana ikajikuta tumechanganyikana sisi tukayapata hayo mambo ya corona. Kwenu ndo yalikoanzia. Sasa hivi msimamo uliopo ni usambazaji kwa serikali zinatangaza usambazaji wa chanjo na masharti makali yamewekwa. Kwenu vipi mwendelezo ama maendeleo ya utoaji wa chanjo na mwitikio wa watu, upatikanaji wa chanjo, ama kwako pia we mwenyewe kwenda kupata chanjo, msimamo wako ni upi?
Kuhusu chanjo siwezi nikasema uongo. Kwangu mimi kwanza sijapata chanjo. Mimi nasema ukweli. Na kuhusu ugonjwa huo wa corona, kwangu mimi ni kwa sababu naliamini jina la Yesu, siogopi, sina hofu ya ugonjwa wa corona. Sina hofu kabisa kuhusu ugonjwa wa corona. Na ndio maana sina hata ile haraka haraka ya kusema niende nipate ile chanjo, niende nipate ile chanjo. Lakini sasa kuhusu serikali jinsi inavyotia hatua za chanjo, kweli wanasema ni hiari, lakini ukiangalia kiundani ndani zaidi sana unakuta kuna kauli za ulazimisho kidogo. So hapa kwetu Australia wanatuambia watafungia watu wakishaeneza 80% ya wale ambao walishapata ile chanjo. So bado wanaendelea kufanya kuhamasisha watu yes, kuhusu kuchanjiwa, wapate vaccine, wapate mambo mengine kuhusu. So ndio hivyo, chanjo bado nchi nani state ambazo ziko kabisa ahead, ambazo zina rekodi nzuri kwa kupata vaccine hii ya corona ni Sydney, Canberra na Melbourne. Kwa hiyo zingine state na zingine territories bado kabisa hazijakuwa Hazitakuwa kwa ile rekodi nzuri ya kusema eti watu wanaingia kwa kupata vaccine ya corona. Lakini hizo tatu, Canberra, Sydney na Melbourne kabisa watu wanapigwa chanjo.
Lakini kuna taarifa kwamba kuna watu wanapoteza kazi pia kwa sababu ya kutochanjwa. Yaani maofisi mbalimbali yameweka sheria kwamba kama haujachanjwa basi hauruhusiwi kuingia kazini. Kwako wewe hauhofu kupoteza kazi labda kwenye ofisi ambayo unafanya kazi, kwa sababu unajua pia kuna kazi nyingine ambayo unaifanya ukiachana na mambo ya mziki na uinjilisti kanisani, kuna kazi nyingine ambayo unaifanya, hauhofii kupoteza kazi yako?
Bado mimi nasikia kuna baadhi ya makampuni ambao wanasema ni lazima tu wafanyakazi wao wamepata chanjo zaidi sana sekta ya afya. Kwa wengi sana wanasema hivyo, wengi wanaambiliwa hivyo. Pia hata kwenye kampuni moja ya ndege hapa nao walitangaza hivyo, hakuna wa kuingia kwenye ndege yao kama huna zile certificate za vaccine. Kwa hiyo na wao ni kama vile wanalazimisha watu wapate ile hiyo corona vaccination. So kwangu mimi sijahofia na bado nasubiri na nasema nitakuwa wa mwisho kwa wale ambao tayari, kwa wale ambao watabaki kulazimishwa. Sasa lazima mupate vaccine, lazima mpate vaccine ya corona. Hapo ndipo na mimi naweza nikasema acha sasa nipate vaccine kwa sababu sijaiaminia zaidi sana.
Umezungumzia pia kuhusiana na swala la msimamo wa mataifa kwetu sisi Afrika. Unahisi kwetu sisi Afrika wapi tunakosea ama viongozi wetu wapi wanakosea? Kwa sababu hata wakati wa mkutano wa wakuu wa mataifa uliofanyika Marekani hivi karibuni, viongozi wa Afrika uliona walilalamikia kuhusiana na usawa wa upatikanaji wa chanjo, kwamba mataifa ya Afrika hayapati chanjo ukilinganisha na mataifa ya Ulaya.
Nirudi kwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Wakati mzee wetu JP yuko madarakani. Ndugu yangu Tanzania, mimi nilikuwa naifuatilia Tanzania kila siku, kila siku naangalia Magufuli amefanya nini. Sasa wakati corona imekuja, mataifa yote yakawa ndani, so sisi hapa tukawa ndani, tukafungiwa makazi kabisa. Baada ya hapo ninyi Tanzania mliendelea kufanya kazi, ninyi Tanzania mliendelea yani hakuna ma lockdowns. Watu maelfu na maelfu wakafa, ninyi mkasimamia kwa maombi. Lakini nataka nikwambia kwamba yote haya mliyaweza kwa sababu ya rais wetu ule aliye marehemu alisimamia kwenye imani, mkawaweza. Lakini nataka nikwambie baada ya hapo kulikuwa wengine wa Afrika ambao walikuwa wanachukia mema ya JMP kama ndio John Pombe Magufuli, JPM. So huyu alisimamia na akaonyesha uzalendo wa Afrika, lakini sisi wa Afrika baadhi ya Watanzania tena wakamchukia. Kwa hiyo kwa kusema Afrika kusimama na kulishinda ile janga la corona, wangechukua labda Afrika nzima ingechukua hatua kama ile ya Mheshimiwa Magufuli, na wala corona isingefanya lolote. Kwa nini sasa nasema hivyo? Kwa sababu mlifanya karibia mwaka nzima na mnaidhibiti corona, hakuna wale watalii wanaingia na wanatoka, na hakuna vifo, hakuna maambukizi, hakuna mabarakoa ya ajabu. Kama utafanya unaweza ukavaa, lakini sio lazima. Hapa kwetu ni lazima uvae barakoa, lakini ninyi mlikaa sio lazima, na corona ikapita kabisa, mna mkao, mnaenjoy maisha, mnasikia corona habari. Sasa baada ya mheshimiwa kutoka, mwingine akaingia, ikaonekana corona imepata nguvu sana, ikaonekana watu wapate chanjo, ikaonekana mambo hivi na hivi. Sasa nataka nikwambie sasa kuhusu viongozi wa Afrika. Viongozi wa Afrika wana akili sana na wanajua kuongoza sana, lakini wanafeli eneo moja, kuogopa kufa.
Nahitaji uzungumze kitu cha mwisho kuhusiana na kazi yako ya muziki. Pia unapatikana kwenye Instagram, Facebook na nini, na kama kuna project mpya ambazo zipo njiani unazileta hivi karibuni, basi pia utuambie kuhusiana na hilo.
Kwanza hapa hii ni EmTVNews. Kwa hiyo mimi naitwa Joel Rashidi kwenye YouTube. Pia kwa kazi ambazo nishazifanya, kuna project ambayo inakuja hivi ziko ndani, video nishakuwa recorded leo ndio nimemalizia video. Kwa hiyo wiki hii tu kitu kitakuwa kwenye YouTube na wimbo unaitwa Asante utakuwa kwenye YouTube wiki hii.
Kwa sababu nisha shoot video leo, ndio nimemalizia kazi ya kushoot kila kitu. Na ukienda kwenye Instagram unitafute kwa jina la The Living Worship. Ukitafuta The Living Worship hapo utanikuta, ama utafute Joel_91. Hiyo Instagram yangu. Facebook nayo utanitafuta kwa Joel Rashidi. Facebook page yangu na nitafuta kwa Joel Rashid Music. Yeah.
This video has been brought to you by Benny Classic Films. Like, share and comment on Benny Classic Films YouTube channel.